John chapter 10, the shepherd and his flock. From chapter 1 inasema, "I tell you the truth, the man who does not enter the sheep pen by the gate, but climbs in by some other way, is a thief and a robber. The man who enters by the gate is the shepherd of his sheep. The watchman opens the gate for him, and the sheep listens to his voice. He calls his own sheep by name and leads them out. When he has brought out all his own, he goes on ahead of them, and his sheep follow him because they know his voice. But they will never follow a stranger. In fact, they will run away from him because they do not recognize a stranger's voice." Jesus used this figure of speech, but they did not understand what he was telling them. Therefore, Jesus said to them again, "I tell you the truth, I am the gate for the sheep. All who ever came before me were thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. I am the gate. Whoever enters through me will be saved. He will come in and go out and find pasture. The thief comes only to steal and to kill and to destroy. I have come that they may have life and have it to the full. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. The hired hand is not the shepherd who owns the sheep. So when he sees the wolf coming, he abandons the sheep and runs away. Then the wolf attacks the flock and scatters it. The man who runs away because he is a hired hand and cares nothing for the sheep. I am the good shepherd. I know my sheep and my sheep knows me. Just as the Father knows me and I know the Father. And I lay down my life for the sheep. I have other sheep that are not of this pen. I must bring them. They too will listen to my voice, and there shall be one flock and one sheep. The reason my Father loves me is that I lay down my life only to take it up again. No one takes it from me, but I lay it down of my own accord. I have authority to lay it down and authority to take it up again. This command I received from my Father. Bwana asifiwe. Tunaposikiliza hapa tunaona Yesu Kristo anasema mtajua kondoo wale sio wa ukweli. Na kondoo anasema ya kwamba ule kondoo asiye wa ukweli huwa hajali, hata kondoo zikitawanyika zipotee kwa msitu, yeye kwake si hasara, kwa sababu mwenye kondoo ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anasema ya kwamba kondoo wanasikiliza sauti ya mchungaji yao, kondoo wanasikiliza sauti ya Yesu Kristo. Siku hizi tumekuwa na sauti mbalimbali, sauti za uongo, in fact ndio zimejaa. So kondoo kama wamezoea sauti ya Yesu Kristo, itakuwaje wakisikiliza kondoo sauti ambayo si ya Yesu Kristo, kondoo wanatawanyika, kwa sababu wanaielewa kondoo sauti ya Yesu Kristo. Na kondoo hapa ni sisi binadamu, na tumekuwa what we call false prophets, wamejaa kwa hii dunia leo. Ukiingia hata kwa mtandao wako wamejaa wengi sana, lakini neno linasema you will know the true shepherd because kondoo wanaposikia sauti wanaitambua, wanajua hii sauti si ya Mungu, hii sauti ni ya kutoka kuzimu, hii sauti si ile ya Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa tunaposoma tunaona ya kwamba Yesu alikuwa anaongea kwa vifungo na hawakuwa wanaelewa anasema nini. So ilikuwa inabidi tena mpaka akuja waelezee kiundani alikuwa anamaanisha nini. So ukisoma from nikirudia kidogo from verse 11, John chapter 10 from verse 7, I mean, anasema, "Therefore Jesus said again, I tell you the truth, I am the gate for the sheep. All who ever came before me were thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. I am the gate. Whoever enters through me will be saved. He will come in and go out and find pasture. The thief comes only to steal, to kill, and to destroy. I have come that they may have life and have it full to the full. Yesu Kristo anajaribu kufafanua ni nini akimaanisha shepherd, because alipokuwa anaongea kwa mafumbo, wale ile watu walikuwa wakati huo walikuwa hawaelewi anaongea nini, so ilikuwa inabidi mpaka sasa atoke kwa mafumbo aje kuwaelezea kwa ukweli ni nini anaongea. So alafu anaendelea kusema from chapter 11, anasema, "I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. The hired hand is not the shepherd who owns the sheep. So when he sees the wolf coming, he abandons the sheep and runs away. Then the wolf attacks the flock and scatters it. The man who runs away because is a hired hand and cares nothing, for the sheep is not his." Yeye hakuna kitu anapoteza kwa sababu kondoo si wake. Anapowatawanya kwake ni raha, kwa sababu tuna roho mara mbili, tuna roho ya giza na tuna roho ya mwangaza. Kwa hivyo hapa tuko na wenye kung'ang'ania, wengine wataingia kwa giza na wengine wataingia kwa mwangaza, lakini ninaamini ya kwamba sisi wote tunataka mwangaza, hakuna ule anataka giza. Alafu anaendelea kusema, "I am the good shepherd. I know my sheep and my sheep knows me. Just as the Father knows me and I know the Father, and I lay down my life for the sheep. I have other sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there shall be one flock and one shepherd." Yesu Kristo anasema one flock and one shepherd. Neno la Mungu, Biblia ni moja, lakini siku hizi tumeanza kukua na unaona Biblia zingine, tuna Biblia zimetoka siku hizi, unapozichunguza kiundani vizuri, unakuta ile neno linahusika, yaani ya kurekebisha binadamu, ya kugonga yale maovu wanafanya. Hiyo verse ama chapter wanaiomit. Sasa ukichunguza hiyo Biblia, it is not full. Tuna some verses they omit. Zenye wanajua ndio zinagonga, ndio zinakurekebisha, ndio zinakugonga of course, lakini at the end of the day zinakurekebisha, zinakurudisha kwa mwangaza wa Yesu Kristo. Kwa hivyo unaponunua Biblia, omba kwanza Mungu akuongoze. Unanunua Biblia aina gani? Unanunua ile Biblia ya basi zingine zimetolewa, zile wanaona zinahusika na mwangaza wa Yesu Kristo, zile zinakuleta kwa laini ya Yesu Kristo, wanaziondoa. Kwa hivyo unaponunua Biblia pia ukuwe machoni, ambia Mungu akupatie kibali, akuonyeshe ni Biblia gani utanunua ambayo iko full, ambayo inahubiri ama imeelezewa kinaganaga neno la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu vile anatulinda, vile anatukinga kwa kila aina ya madhabahu machafu, kwa sababu tusipoomba anga inatupa vitu mingi. Roho za uchawi zinatupa kwa anga, roho za usherati na umalaya zinatupa kwa anga, roho za waganga na wachawi na warogi zote zinatupa kwa anga. So wewe usipoomba, unakuja kwa kanisa, wewe hutaki kuomba. Wengine wakiomba wakijitakasa, wewe umefunika mdomo, unakaribisha hizo maroho. Na kama unaonaga TV eti wakati prophet anakuanga kwa madhabahu akihubiri, prophet anaambianga watu muombe, wacheni kunyamaza, kwa sababu ile mapepo wakati inatolewa na wewe umefunika mdomo, hizo pepo zinakuja zinaingia kwako. So unapatia mtumishi tena kazi mingi ya kuanza tena kudeliver na kutoa hizo mashetani, kwa sababu wanapokekemea wewe umenyamaza, na pahali kumenyamaza ndio zinataka zinakuja zinakuingia. So unatoka hapa nje unaanza vituko vituko zako, na wakati unajua nini dunia it is so funny. Unaweza kuwa huko nje unafanya vituko zako huko nje, Na unaona hakuna mtu anakujua, but there is somebody. Hata binadamu asipokuwa hapo, Yesu Kristo aliyekuumba. Je, utajificha kwa Yesu Kristo? Utajificha wapi? Hata uende kujificha chini ya kitanda, Yesu Kristo anakuona. Hata useme unaenda kujificha kwa ghorofa gani ama kwa nyumba gani, Yesu Kristo anakuona. Yesu Kristo anakuona kile unafanya, na usipomuomba na kuomba msamaha na kumrudia, ujue ya kwamba kila mtu atatolewa historia yake, kila mtu atatolewa video yake. Mbona ulikuwa unatenda hii? Mbona ulikuwa unatenda hii? Mbona sasa wewe unafikiri unajificha kwa binadamu mwingine, hujui Yesu Kristo aliyekuumba naona. That is why tunaambiwa ya kwamba tukue wache kujitakasa from time to time and we limit our word kutoka kwa midomo yetu. Tusiwe watu kuropokaropoka maneno haifai. Tukue watu kuombeana mazuri, tukue watu ya kutakiana mema, tukue watu ya kusaidiana kwa neno la Mungu na kutenda yale yote Mungu anataka. Kwa hivyo nawashukuru wote ambao mmefika asubuhi ya leo, wale mlio wagonjwa, mkono wa Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ndiye mwenye kuponya. Daktari anatibu, lakini mwenye kuponya ni Yesu Kristo. Kwa hiyo naombea kila mmoja kupitia kwa jina la Yesu Kristo tupate uponyaji kwa Yesu Kristo, tupate ushindi kwa Yesu Kristo, ili tuzidi kufanya neno lake, naye azidi kututendea na kutufungulia ambayo yenye hatujui, yeye ndiye anajua. Tena tunaombea nchi yetu, Mungu aonekane kwa viongozi wote, hata wale wa upinzani, wasio wa upinzani, lakini tunataka wanapoenda kwa siasa yao wanaweka Mungu kwanza, wanaweka Yesu Kristo kwanza, waingie kwa hiyo mambo mengine, because Kenya is under the rule of Jesus Christ. Yeye ndiye aliumba. Nilikuwa ninaona kwa mtandao star hii inaitwa Mars. Mars inakaa tu kama dunia, lakini iko mchanga mchanga na mawe mawe. Nilikuwa najiuliza, Mungu naye kusema ya ukweli alikuwa na mix chemicals gani za kutengeneza hii star ambayo inakaa tu kama dunia, isipokuwa sasa ile ni kama desert, ni mchanga tu na mawe. Hata the moon pia, the moon ndio iko na mawe ngumu ngumu. Sijui Mungu alikuwa na mix chemicals gani kutengeneza hizo vitu, lakini ukiingia kwa neno, Yesu Kristo anasema alishuhudia Mungu akiumba hizo vitu zote, anga na ardhi na maji na kila kitu kiliyoko, kila aina ya wanyama, kwa sababu binadamu ndiye alikuwa mtu wa mwisho Mungu kutengeneza. After Adam, wa mwisho kabisa alikuwa ni Hawa, ndio Mungu alitengeneza. So Hawa walikuja nyuma, walipata hizi vitu already zimeumbwa, ziko. Yesu Kristo peke yake ndiye alishuhudia, ndiye anajua kama ni chemicals, kama ni nini vile Mungu aliumba. Yesu Kristo anasema alishuhudia na anajua. So wapendwa, wacha sasa tuombe, tushukuru Mungu azidi kututendea, azidi kuonekana mbele ya Kenya, Afrika, hata ulimwengu mzima. Asante Mungu Baba, nakurudishia shukrani asubuhi ya leo kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema ni asante Baba, kwa sababu umesema ya kwamba wanaokuamini, wanaofanya neno lako mchana na usiku, utawawacha. Ingawa tuko na attacks mingi sana na zinalenga wachungaji, zinalenga mabishops, mapastors, lakini Mungu umesema ya kwamba hawa wote wewe ndio utawalinda na wewe ndio utawaondolea kila aina ya mitego. Ninaombea kila mshirika wa AGTM, mwenye ako Muthurwa, mwenye wako headquarters, wenye wako Chango, wenye wako Lung'anyiro na pahali pengine popote wako, Mungu kuonekana mbele yao, Mungu watendee kupitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, tunaposikiliza Prophet Asheri akihubiri kwa TV, Asheri anahubiri kulingana na neno takatifu la Mungu. Baba, namuombea hata wakati anapojitayarisha kwenda Chango, kwenda kuhubiri, anaenda kutafuta kondoo waliopotea, na hiyo ndio Mungu alituumba twende kutafuta kondoo waliopotea, tumrudishie kondoo ili wawe kondoo wote kwake, tusiwache kondoo mmoja apotee. Baba, namfunika na damu ya Yesu Kristo anapojitayarisha kwa safari, ukuwe pamoja na yeye. Barabara na itakasa. Akifika huko, Mungu aonekane kupitia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.